Kwa heshima naomba uwapungie mkono wageni waalikwa wote, wapungie mkono. Pungia mkono. Makofi mengi mengi na vigelegele. Asante sana. Kwa muda huu ninaomba usogee hapo mbali. Namkaribisha mchungaji aweze kuomba kwenye familia ya mtu yeyote. Watu tuombe, tuende kwanza sherehe yetu. Tufunike macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema asante kwa ajili ya neema hii Bwana. Asante kwa ajili ya upendo wako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya uzima, maana umetupa hata uzima Mungu wetu mtakatifu. Asante kwa ajili ya sherehe hii Mungu ambayo umeiheshimisha familia ya Nyembe Mungu. Tunakuinua Mungu, tunakutukuza. Asante hata kwa ajili ya bibi harusi wetu wa leo Bwana. Tunaomba ukamwatamie katika safari yake hii. Zaidi mpiganie, wafunike watu wote waliopo mahali hapa. Katika jina lako takatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigelegele. Twende haraka haraka, muda umeenda sana. Njoo, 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 njoo mai.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako. Wanadamu.
Sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristu tumaini letu.
Tumaini letu.
Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Asanteni sana. Napenda kutoa nasaha fupi tu ya mistari kama miwili au mitatu kwa mtoto wetu Devota, mpendwa wetu, dada yetu Devota, natumaini umeona watu wamekuja kwa ajili yako, wamekuja kwa ajili yako. Kinachotakiwa ni nini basi kwa hapo? Kinachotakiwa ni upendo. Ni neno moja tu ambalo ni upendo. Ukiwa na upendo, ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa hiyo amri kuu ya mapendo. Alisema kwamba tupendane kama anavyotupenda yeye, na wewe pia tunaomba umpende kila mtu. Tumekulea katika maadili yaliyo mema, ya kupendeza na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Basi tunaomba ukazingatia hayo maadili tuliyokulea, na unapokwenda huko usiseme kwamba oh, mimi si kakaenda kakarudi. Hapana, uzidishe upendo zaidi ya hapa. Hawa ndugu zetu, wanakijiji wenzetu ambao wametuzunguka, wametupa sapoti kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo hata ukikutana naye msalimie, usijione kwamba wewe oh, sijui nini siwezi kumsalimia, oh, sijui mimi nakaa wapi siwezi kumsalimia mtu wa Isanga. Hapana, naomba wasalimie yoyote, awe mtoto mdogo awe mtoto mkubwa. Ninavyokufahamu wewe, hutakwenda kinyume na hayo. Wakina mama, ukweli nawashukuru sana, nawashukuru mno, sijui niseme nini. Nawashukuru mno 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 mno, mmetukumbatia, tuko pamoja na nyie. Najua kwamba muda umepita, mna njaa sana. Ukweli hata mimi tangia asubuhi hata chai sijanywa. Kwa hiyo na asanteni kwa kutuvumilia, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mpaji wa kila kitu. Nawashukuruni sana sana sana, asanteni sana wakina mama.
Jamani, makofi na vigelegele. Mzee Nyembe jamani anaongozwa na Roho Mtakatifu. Si ndio jamani? Matumbo anaunguruma lakini baba ili ameliona na ameshaomba radhi, si ndio jamani? Kwa hiyo tunaendelea shughuli kufurahia, si ndio? Makofi na vigelegele. Tupe mziki. Devo na wewe usimame. Tusimame tucheze, tucheze tu dakika mbili tu. Kusindikiza inasa. Cheza na wazazi wako.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Unajua siku haijirudii, ikitoka imetoka.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Ndio. Yes DJ.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu.
Yes.
Nini asanteni sana, asanteni sana sana, Mungu awabariki. Shikamoni wakubwa, wadogo zangu wa mjambo, wanangu je? Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe baba yangu na mama yangu wapendwa kabisa, yani Mr. and Mrs. Nyembe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao na nazidi kuwaombea Mungu aendelee kuwapa maisha marefu zaidi ya haya. Pili, napenda kumtambulisha shangazi yangu. Naona sijamuona mwingine, sijajua yuko ndani au shangazi yangu kama amemuita ana kilemba, bibi sister. Nadhani yuko ndani, yule ndio shangazi yangu mkubwa kabisa. Pia napenda kumtambulisha mama yangu mkubwa kipenzi, Mrs. Edgar Mangasila, naomba usimame mama yangu. Pia napenda kutambulisha wadogo zangu wanaonifuata hapa wawili wale, Christina na Catherine. Kaka yangu David Nyembe, popote ulipo, nimekuona, naomba uwapungie mkono. Wadogo wangu mwingine, mtoto wa mamangu mkubwa yuko hapa, nitamtambulisha peke yake afu nitawatambulisha wote. Ametoka Dar es Salaam, hiyo yote kwa ajili yangu, najua ni kwa ajili ya mapenzi. Kasafiri asubuhi asubuhi, yupo hapa. Nampenda sana Catherine Edgar Mangasila, naomba usimame wapungie mkono wake. Napenda kuwatambulisha pia wadogo zangu wapenzi waliokubali kwa moyo mmoja kunisapoti dada yao Angel, Eliza na Eliza. Naomba nimwapungie mkono wageni waliko. Asanteni sana na nashukuru kwa sapoti yenu. Ningependa kuwatambulisha wengine, naona wameshaniaga.
Wanajielewa. Wadada wa nyumbani hao. Chezea wadada wa nyumbani wewe. Wadada wa nyumbani hao. Wanajielewa kabisa. Wamejipanga. Ndio.
Haya sasa, tunaanza na watu warefu.
Yes. Wadada wa nyumbani jamani. Wamama wa mita hao. Mama zake na Devo. Asanteni sana kina mama. Mama zake na Devo hao. Wamama wa mita. Wamama. Asante. Familia ya Kilongozi hiyo. Wanakijiji hao jamani. Wanakijiji hao. Wanakijiji hao. Wanakijiji hao. Asante. Karibuni sana wanakijiji. Twende. Bibi Kitwange huyo. Katile. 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 Asante, asante DJ, asante DJ. Jamani, huyu bibi Kitwange ana neno kwa mjukuu wake. Kwa hiyo naomba nimpe maiki aongee na mjukuu wake.
Asante mjukuu wangu, nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa heshima umenipa kumpatia mume wangu, umepata mume wangu. Ehe, nashukuru sana bibi, Mungu akujalie uendapo.
Mungu akujalie uendapo bibi yangu, unakokwenda baba zako, bibi zako, wadogo zako, dada zako wote, muje ubarikiwe sana.
Nauliza nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena nani kama mama? Hakuna.
Jamani, hebu DJ weka tena. Twende mimi.
Nauliza nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena nani kama mama? Hakuna. Okay.
Tuinjile. Hivyo hivyo. Jamani, tuje tumshike Devo mkono jamani, sio vizuri, mmekaa mbali mno. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya shughuli hii. Asante, tumekuona Mungu upande wetu. Zaidi sana tunaomba Mungu tusaidie katika yale tuenda kujifunza hapa, katika yale mawaidha ambayo yameenda kutolea Devota akaenda kuyafanyia kazi kule anakoenda. Ni muda tena kwenda kula. Bwana Yesu, tunaomba ukatusaidie tuweze tukashibe, kila tumbo lisiende kuzulika, katika jina lako takatifu nimeomba, amen. Asante. Basi taratibu DJ utanitolea.
Weza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana, leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanashangaa wanadamu.
Umebanwa na nini?
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Na siwezi